Hii sisi taarifa tulipata saa 1:08 kwenye chumba chetu cha Ilala cha kupokelea matukio ya dharura. Kwa hiyo saa 1:09 gari iliondoka na saa 1:11 tayari gari ilikuwa imeshafika hapa. Kwa hiyo gari ya kwanza hapa imetumia dakika 2 kutoka kituo cha zimamoto kufika hapa. Na baada ya kufika wakaona moto ni mkubwa, kwa hiyo ikaitwa gari nyingine ambayo ilitoka pale fire station saa 1:15, lakini akaitwa magari mengine ya Kinondoni, Bandari, Airport, Temeke na maeneo mengine. Kwa hiyo tumeendelea kupambana na moto, lakini mpaka saa 4:15 hivi tulikuwa tumeshaudhibiti kabisa. Kwa hiyo kilichobaki ni kufanya cooling. Tuliudhibiti kwa maana ya kuhakikisha usienee kwenda kwenye maeneo mengine, na mpaka muda huu hatujapata changamoto yote ya majeruhi, yani hakuna madhara kwa afya ya binadamu, na chanzo bado hatujakipata, tunaendelea na uchunguzi. Uchunguzi wa awali unaendelea wakati uzimaji moto, lakini uzimaji moto ukikamilika, basi uchunguzi nao utafanyika kwa kina ili tuweze kubaini chanzo ni nini, tuweze kukizuia ili moto wa namna hiyo usiweze kujirudia. Changamoto tuliyoipata ni kwamba majengo yamebanana, yaani unakuta kati ya jengo na jengo hakuna nafasi. Ile nafasi iliyopo wamejenga vibanda tena vya mbao, kwa hiyo moto unasambaa kwa haraka kutoka eneo moja kwenda jingine, na unaleta ugumu kidogo katika kudhibiti, kwa sababu ule uwazi ungetumika kwa muokoaji na mzimaji kuutumia, lakini sasa inakuwa umeshika moto. Mbali na hapa hakuna changamoto nyingine, kwa sababu maji tulikuwa tunafuata pale fire station na magari yalikuwa yanakaa foleni. Kwa hiyo maji yakisha, ukienda kule magari yakikaa foleni muda mrefu, maana moto unaibuka upya. Kwa hiyo watu wametusaidia kuletea maboza ya maji hapa na maji mengine yamefuatwa pale. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kucontrol hii hali na mpaka muda huu hali ni shwari, na muda mfupi ujao baadhi ya barabara na shughuli nyingine zitaendelea kufanya kazi kama kawaida, wakati sisi tunaendelea kufanya cooling.
Umesema moto mnaudhibiti tangu saa 4, lakini saa hizi ni karibu saa 7 mchana na bado vikosi vya zimamoto viko hapa na bado tunaendelea kuona kwamba magari mengine ya zimamoto yanaendelea kuja. Tafsiri yake ni nini?
Kinachofanyika hapo kinaitwa kupooza, yaani sio kupambana na moto tena. Hapa tunapooza ili moto uishe kabisa, ila kuna wakati unakuwa unazima na moto unaendelea kuwaka, hapo unakuwa bado unapambana nao ili usisambae. Ukisha uzingira unauzima, baada ya kuzima basi unaanza kupooza. Kwa hiyo swala la kupooza inategemea na kilichoungua ni nini. Kama ni vitu vya plastiki viko vingi, unaweza ukapooza mpaka siku 2 siku 3. Kama ni vitu vya mbao kawaida hivi nguo nguo, ndani ya masaa machache unakuwa umemaliza kila kitu. Kwa hiyo unaowaona hapa hakuna moto wanaofight nao, wanaopambana nao. Sasa hivi wanafanya kupooza ili kuondoa adha ya moshi na kuondoa joto eneo la tukio.
Na ni barabara zipi ambazo zimefungwa kwa wale watumiaji wa barabara?
Barabara kuu ya Msimbazi ambayo ina mwendo kasi sasa hivi haitumiki. Barabara ya Mkunguni, tuseme ni mtaa wa Mkunguni na mtaa wa Mafia. Kwa hiyo ndo eneo hili limechukua mitaa hiyo mitatu.
Shukrani sana.
Asante. Moto ni kwa kiasi kikubwa umeshadhibitiwa zaidi ya 90%. Nikwambia kinachofanyika hapa ni kupooza tu. Lakini sio kupambana tena na moto. Asante.